Tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Tunakuinua, tunakutukuza wewe Mungu mmoja ambaye ndiye pekee uliopo, wewe ambaye ndio unaishi, wewe ambaye unatawala. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuinua, tunakutukuza, maana yote na wewe yanawezekana. Tunakutukuza Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru. Asante kwa sababu na wewe yote yanawezekana. Asante kwa sababu unatenda makubwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utendaye makubwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utendaye makuu zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, zaidi tuwazavyo, zaidi ya vile tunavyoweza kuomba na kuwaza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua. Maana wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu ufanyaye zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Tunakusifu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Alisema Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru sana kwa siku ya 19. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya siku ya 19. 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 Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya 19. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya 19. Tunakuinua, tunakushukuru kwa sababu ya wiki ya 19, kwa sababu ya siku ya 19. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa siku ya 19. Asante kwa siku ya 19 ya kufunga na kuomba. Asante kwa siku ya 19 ya kufunga na kuomba. Asante kwa safari hii ya kufunga na kuomba. Asante kwa neema hii ya kufunga na kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa kutusaidia, asante kwa kutuwezesha, asante kwa siku ya 19. Tunakuinua, tunakubariki, tunakuinua, tunakubariki, tunakuinua, tunakubariki, tunakuinua, tunakubariki. Asante Yesu Kristo, asante Adonai, asante Yesu Kristo, asante Adonai, asante Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa siku ya 19, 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 asante kwa siku ya 19. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru. Asante kwa siku ya 19, asante kwa siku ya 19, asante kwa siku ya 19. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza kwa siku ya 19 katika jina la Yesu Kristo. Alisema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa majibu, asante kwa kufanya mambo makubwa yanayozidi prayer point zetu. Baba, tunakushukuru kwa kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo kwenye mfungo huu wa siku 21. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru, ninakushukuru kwa kutenda mambo makubwa, kwa kutenda mambo makubwa, kwa kutenda mambo makubwa, kwa kutenda mambo makubwa kuliko tuwazavyo, kwa kutenda mambo makubwa, kwa kutenda mambo makubwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Yesu, asante Adonai, asante Yesu, asante Adonai, asante Yesu, asante Adonai. Inua sauti yako, kila mtu inua sauti yako, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa kutenda mambo makubwa, asante kwa kutenda zaidi ya tuombavyo, asante kwa kutenda zaidi ya tuombavyo. Baba.
Baba, ninakushukuru maana ninajua umenitendea zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, zaidi ya malengo yangu, zaidi ya nilivyokusudia. Wewe ni Mungu ufanyaye mambo makubwa, wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa kuliko maombi yetu, kuliko mawazo yetu, kuliko nia zetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo kwa kututendea mambo makubwa kuliko malengo yetu, kuliko mawazo yetu, kuliko maombi yetu. Ninakushukuru Yesu, ninakutukuza Yesu, ninakuinua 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 Yesu, ninakushukuru. Asante kwa uhakika wa majibu, asante kwa uhakika wa majibu, katika jina la Yesu Kristo. Anasema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno ambalo umekuwa ukifunua toka tuanze mfungo hadi leo, hadi leo. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa neno, umetufundisha, umetuhekimisha, umetushibisha kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo. Umetuheshimisha, umetushibisha, umetuelimisha, umetuhekimisha, umetushibisha, umetuhekimisha, umetuelimisha toka siku ya kwanza. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Mwambie Baba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante, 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 asante kwa neno ambalo umekuwa ukitufundisha. Asante kwa neno ambalo umekuwa ukitufundisha. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante Adonai, asante kwa neno, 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 asante kwa neno ambalo umekuwa ukitufundisha. Asante kwa neno, asante kwa neno, kwa jina la Yesu Kristo. Alisema Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwaka wangu wa kutawala. Kwa jina la Yesu Kristo ninatawala. Naomba utamke, naomba utamke, naomba utamke, naomba utamke, naomba utamke. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 2025 ninatawala kwa jina la Yesu Kristo, ninatawala kwa jina la Yesu Kristo, ninatawala kwenye kila eneo, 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 ninatawala kwenye kila eneo. 2025 ninatawala kwa jina la Yesu Kristo. Anasema Baba, kwa jina la Yesu ninapokea neema ya utimilifu wa unabii huu kwenye kila eneo la maisha yangu. Anza kupokea neema. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninapokea neema, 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 neema ya kutawala, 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 ninapokea neema, neema ya kutawala. 2025 kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema. Shakatukusakarabaye. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema, ninapokea neema, neema ya kutawala, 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 ninapokea neema, neema ya kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Alisema kwa jina la Yesu Kristo. 2025 hakuna ugonjwa utakaogusa afya yangu wala fedha yangu.
Hakuna senti yangu itakayoenda hospitali. Ninafunga leo malango ya magonjwa, kila mlango wa magonjwa kwenye ulimwengu wangu ninaufunga kwa jina la Yesu Kristo. Anza kufunga, anza kufunga, anza kufunga. Jekozakata, rekoziataya, lekozakata kadabaye. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 ninafunga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga leo milango ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jakata kata pale kozakata. Inua sauti yako, funga, funga, funga kila milango, funga, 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 funga milango magonjwa, funga, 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 funga kwenye nyumba yako kila mlango wa magonjwa. Shakata kadaba rekozakata jekerereberia matakatabaye, ninafunga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga leo. Jakadaba rekosakataya lekerereberia matakadabaye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, 2025 utatembelea afya ya kiungu. 2025 utatembelea afya ya kiungu. Divine health, divine health, afya ya kiungu, afya ya kiungu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyoyo za miguu, afya ya kiungu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyoyo za miguu, afya ya kiungu, divine health. Sema Roho Mtakatifu, nipake mafuta ya kutembelea afya ya kiungu katika jina la Yesu. Thank you. Nani atakumbuka andiko letu leo kwenye dominion la shukrani? Ilikuwa ni Isaya 48. Kumbe afadhali. Mstari wa 5. Basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla hajakutukia nalikuonyesha, usije ukasema sanamu yangu imetenda haya. Maana yake Mungu hataki chochote kichukue utukufu wake. Mungu hataki uabudu bidii, Mungu hataki uabudu elimu, Mungu anataka umtukuze yeye. Weka mikono yako miwili juu. Anza kumshukuru Mungu kwa mafanikio ya 2025. Kwa sababu ni uhakika, ni uhakika, ni uhakika. Please, inua sauti yako, anza kumshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio yako ya 2025. Please, sisi tumekataa sanamu, tumekataa miungu. Inua mikono yako miwili juu, anza kusema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kutukuza wewe pekee, ninakuinua wewe pekee, ninakushukuru wewe pekee kwa sababu ya mafanikio ya 2025. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya mafanikio ya 2025. Baba, kwa jina la Yesu Kristo na kutukuza wewe pekee, uliye mtendaji, uliye sababu, ninakuinua wewe pekee, ninakutukuza wewe pekee kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua wewe pekee, uliye sababu, uliye sababu ya mafanikio yangu ya 2025. Oh, ninayaona mafanikio yangu ya 2025. Ninaona mafanikio yangu, ninaona ukuu wangu, ninaona mafanikio yangu, ninaona utele wangu wa 2025. Baba, Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Jakatakadaba rekoziata lekoziataya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru sana kwa mafanikio yangu ya 2025. Ninakushukuru sana kwa mafanikio yangu ya 2025. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza kwa mafanikio yangu ya 2025. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakuinua, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakutukuza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru wewe pekee, ninakutukuza wewe pekee kwa mafanikio yangu ya 2025 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuketisha kwenye mafanikio yako ya 2025. Ninakuketisha kwenye utimilifu wa malengo yote ya 2025. Keti kwenye mafanikio yako ya 2025. Keti kwenye shuhuda zako za 2025. Keti kwenye furaha zako za 2025. Sema amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Karibu kwenye siku yetu ya 19. Kama hujafunga na kuomba au hujachelewa, jiunge na sisi kesho na Mungu atakuwezesha. Wewe ambaye bado hujafunga, bado haujachelewa, jiunge na sisi kwa ajili ya kuanza na sisi kesho tena. Haleluya. Kama hujapata bahasha, weka mkono juu. Weka mkono juu. Naomba mara baada ya ibada utachukua kwa idadi unayotaka kila ambacho unataka ukitolee dhabihu kwa mwaka huu, iwe ni elimu ya uzao, iwe ni miradi yako, tafadhali utachukua hiyo bahasha ambayo utasikia ndani. Andika mwendelezo wa kufunga na kuomba siku 21 day 19. I believe tuko pamoja. Hallelujah kanisa. All right, let's go, let's go, let's go. Nimesema mwendelezo wa kufunga na kuomba siku ya 19. Stata yetu ni Zaburi 71 mstari wa 6. Ninakuandaa kwa ajili ya chakula. Zaburi 71 na mstari wa 6. It's a very nice scripture. Naomba nikusomea alafu unisikilize. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Nimekutegemea wewe Mungu tangu, manake imani ni chanzo chetu. Imani ni nini? Sisi ni watu wa imani. Kwa nini nasema hivyo? Wewe kuzaliwa ni imani. Wewe kuzaliwa ni nini? Wewe kuumbika tumboni ni imani. Wewe sio mpango wa wazazi wako, wewe ni mpango wa Mungu. What a point. What a point. Wewe sio mpango wa wazazi wako, wewe ni mpango wa Mungu. Wewe sio bahati mbaya, wewe ni kusudi la Mungu. Naomba nazungumze vitu vya muhimu sana hapa, nataka uvinote. Wewe sio mpango wa wazazi wako, wewe ni mpango wa Mungu. Wewe sio bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya, wewe ni kusudi la Mungu. Wewe sio mzururaji duniani. Wewe sio mzururaji duniani.
Wewe ni kusudi linalotembea. Wewe sio mzururaji duniani, wewe ni kusudi linalotembea. Haupo duniani kusindikiza wengine, kuna kusudi lililokuleta duniani. Haupo duniani kusindikiza wengine, kuna kilichokuleta duniani. Kuishi nje ya kusudi ni kutapanya maisha. Kuishi nje ya kusudi ni kutapanya maisha. Kwenda mbinguni bila kutimiza kusudi ni maisha yaliyotapanywa. Kwenda mbinguni bila kutimiza kusudi lako ni kutapanya maisha. Haukuja duniani kutimiza idadi ya namba za watu. Ulikuja duniani kutimiza kusudi. Haukuja duniani kutimiza idadi ya watu ama namba ya watu. Ulikuja duniani kutimiza kusudi. Hakuna mtu aliyezaliwa kitupu. Kila mtu alizaliwa na kusudi. Hakuna mtu aliyezaliwa kitupu. Kila mtu alizaliwa na kusudi. Haujaanza kuishi ni hadi umeanza kuishi kusudi. Haujaanza kuishi ni hadi umeanza kuishi kusudi. Mafanikio ni kugundua kusudi na kuliishi. Mafanikio ni kugundua kusudi na kuliishi. Maisha nje ya kusudi la Mungu ni maisha nje ya mapenzi ya Mungu. Maisha nje ya kusudi la Mungu ni maisha nje ya mapenzi ya Mungu. Haujafanikiwa ni hadi umeanza kuishi kusudi ama sababu iliyokuleta duniani. Haujafanikiwa ni hadi umeanza kuishi kusudi ama sababu iliyokuleta duniani. Now get me and follow me. Mungu hafanyi kazi za hasara. Mungu hafanyi kazi za hasara. Alikuumba kwa faida. Mungu hafanyi kazi za hasara. Alikuumba kwa faida ama kwa kusudi. Mungu si mtapanyaji. Amekuleta kama projekti yake duniani. Mungu si mtapanyaji, amekuleta kama projekti yake duniani. Kutoliishi kusudi lako ni kuipa mbingu hasara. I don't know why naongea haya na sijui anatokea wapi sai. I believe Mungu anaongea na mtu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo kazi kubwa ulio nayo ni kutambua sababu iliyokuleta duniani. Jukumu kubwa ulilo nalo ni kugundua sababu iliyokuleta duniani. Now get this revelation if you can. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Are you ready? Unasikiliza? Nisikilize kwanza, don't write. Nisikilize kwanza. Mungu hapimi mafanikio kwa kuangalia unamiliki nini au una shilingi ngapi. Mungu anapima mafanikio kwa kuangalia kama umetimiza kusudi lililokuleta duniani. Mungu hapimi mafanikio kwa kuangalia unamiliki vingapi na una shilingi ngapi. Mungu hapimi mafanikio kwa kuangalia una Unamiliki vingapi ama una shilingi ngapi. Mungu anapima mafanikio kwa kuangalia umetimiza sababu iliyokuleta duniani. Kwa hiyo real success, mafanikio halisi ni kuliishi kusudi lililokuleta duniani. Now, let me ask you people. Let me ask you. Hello. Kusudi la haya maspika ni nini? Aliyeziumba, aliyezitengeneza. Kusudi la hii spika ni nini? Thank you. Tukichukua hii spika ambayo kusudi lake ni kutoa sauti, tukaihamishia sebuleni, tukaitumia kama sofa, kama stuli, hata kama itatumika na wageni rasmi, imefeli. Tukimuuliza muumbaji wa spika ataipa sifuri, hata kama aliyekuwa anaikalia alikuwa analipa $5,000 kwa lisaa, ile spika imefeli. Kwa hiyo mafanikio kwa Mungu ni wewe kutimiza kusudi la kuumbwa kwako. Are you here? Mafanikio kwa Mungu ni wewe kuishi na kutimiza ile sababu iliyomfanya akuumbe. Huyu aliyeumba hii taa, moving head inaitwa, ni ili kutoa nuru. What if tukaanza kuitumia kama sehemu ya kuwekea chakula na tukalipwa kabisa kwamba endapo tutaitumia hii taa kuwekea chakula nitakulipa milioni. Aliyetengeneza hii taa, hata kama tutamwambia taa imeingiza bilioni 30 kwa kuwekea sahani, ataiwekea sifuri, kwa sababu sababu ya taa kuumbwa ni kutoa mwanga na sio kuwekewa sahani. Je, unachokifanya ndicho ulichoumbiwa? No matter kinakupa fedha kiasi gani, ndicho ulichoumbiwa? Nisikilize. Kuishi tofauti na kusudi la kuumbwa ni kutapanya maisha. Kuishi tofauti na sababu ya kuumbwa ni kutapanya maisha. Hii mic ilitengenezwa, aliyekuwa anaitengeneza aliitengeneza ije itoe sauti, ikuze sauti. Tukianza kuitumia kupakulia chakula, hata kama ninalipwa kwa kuitumia kupakulia chakula, mtengenezaji ataipa max sifuri kwa sababu ni nje ya kusudi. Kwa hiyo Mungu hapimi mafanikio kwa kuangalia unamiliki nini. Mungu anapima mafanikio kwa kuangalia umeishi kwenye kusudi ama nje ya kusudi. Therefore, maisha nje ya kusudi ni failure. Maisha nje ya kusudi ni failure. Now, the danger that we have today, balaa tulilonalo ni hili. Oh, kama ndo naingia, kuna vitu nilivisema mwanzoni na tuko kwenye andiko la Zaburi 71:6. Andiko la Zaburi 71:6. Nilisema hivi, kama uliandika no problem, kuna watu wanaingia. Kwa kuwa ni kipengele muhimu sana, nataka ni rudi kwa sekunde chache. Wewe sio mpango wa wazazi wako, wewe sio kusudi la wazazi wako, wewe ni mpango wa Mungu na wewe ni kusudi la Mungu. Wewe sio bahati mbaya, kuna kilichokuleta duniani. Wewe sio mzururaji, kuna kilichokuleta duniani. Wewe sio msindikizaji, kuna kilichokuleta duniani. Kilichokuleta duniani kinaitwa kusudi la Mungu. Ukiishi tofauti na kusudi la Mungu, umetapanya maisha. Mungu si mtapanyaji, amekuleta duniani kama project kwenye eneo fulani. Kuishi nje ya kusudi ni kutapanya maisha na rasilimali za Mungu. Then nikasema mara nyingi elimu, I'm very sorry to say this and don't get me wrong, usinielewe vibaya. Mara nyingi elimu imefanya watu wengi washindwe kuishi kwenye kusudi la Mungu. That's why most of billionaires walikimbiaga shule. It's not good to say this. Lakini bilionea wanaotawala uchumi, most of them walitoroka shule.
Why? Elimu inakulazimisha kufanya kitu ambacho sicho ulichoumbiwa. Si kwa kinyume na elimu. No, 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 no. Elimu inakusaidia kukuza kusudi la Mungu. Don't get me wrong. Lakini again, shauku ya fedha imetufanya tusiishi kusudi la Mungu. Now, follow me, follow me. Shauku, kiu ya fedha imetufanya tuishi nje ya kusudi la Mungu. You know why? You know why? Tuko tayari kufanya chochote, cha msingi tunapata hela. Ndio maana unasikia mtu anakuambia hivi, mimi cha msingi nipate hela. Mimi cha msingi nipate hela. So Mungu haangalii umepata hela. Mungu anaangalia, have you fulfilled? Umetimiza kusudi na sababu ya mimi kukuleta duniani? So leo kuna mtu anafanya biashara kwa sababu inampa hela. Hajali kujua, hahangaiki kujua hivi, what is, kwa nini niliumbwa? Hii speaker ina sababu ya kutengenezwa. Hiyo meza, hicho kitu ulichokalia, muumbaji wa kiti alikuwa na sababu. Uliwahi kukaa chini ukasema, forget about money, nililetwa kwa ajili ya nini? Na let me tell you, mafanikio halisi ya mtu yamefichwa kwenye kusudi lake. Mafanikio halisi ya mtu yamefichwa kwenye kusudi lake. Hicho unachoona umepata, hiyo ni peanut compare na kusudi lako. So kiu ya fedha imetufanya tusitambue kusudi la Mungu. Let me put it like this. Fedha imetupofusha tusione kusudi la kuumbwa kwetu. I like that one. Please get that one. Fedha imetupofusha tusione kusudi la kuumbwa kwetu. Ndio ile mtu anakuambia, mimi hii sio kazi yangu, lakini nina shida gani inanipa hela angalau. So fedha imetupofusha. Lakini again, I think nimekuonyesha, kama unanifuata kwa umakini, nimesha kuonyesha vitu ambavyo vinatupofusha tusione sababu ya kuumbwa. Sometime elimu, that is one. Kasomee udaktari, kasomee sheria, kumbe Mungu ameweka business ndani. Kasomee biashara, kumbe Mungu ameweka kitu cha jamii kingine ndani. Education ime blind people wasione kusudi. Number 2, kiu ya fedha. You are, yani maadamu inanipa fedha hiyo kazi nitaifanya. So you don't mind kama ni kusudi ama sio kusudi, maadamu inakupa fedha, kiu ya fedha. Lakini again, wazazi, kasomee engineering, kasomee engineering. You see, Arnold Schwarzenegger, wengi mnafahamu. Arnold Schwarzenegger akiwa na miaka 8, wazazi wake walitaka awe mchezaji wa mpira, footballer. Wazazi na wakaanza kumbana Schwarzenegger aanze kuwa mchezaji. Alipokuwa shuleni akawa anapenda kunyanyua vitu. Mwalimu akawa anawapa hilo zoezi, ananyanyua vitu, ananyanyua vitu, ananyanyua vitu. Baadaye akasema nitakuwa bingwa wa kunyanyua mavitu mazito duniani na mcheza filamu. Alichokusudia yeye kutoka ndani haikuchukua muda. Tunajua amecheza michezo mingi na tunajua ni bingwa. Baadaye akasema hivi, nataka kabla ya kufikisha miaka 32 niwe milionea. Haikuwa tofauti. Anafika miaka 32 alishakuwa milionea. Haikufika muda akasema hivi, mimi sio raia wa Amerika, lakini lazima niwe mwanasiasa wa Amerika. Yes, sio Mwamerika. Haikuchukua muda. Kwenye maseneta wa California, Arnold Schwarzenegger naye yumo kama mwanasiasa wa Tanzania, wa Amerika. Let me tell you, usimsaidie mtoto kuamua maisha. Nimesemaje? I believe Arnold Schwarzenegger angejitiisha kwa wazazi, asingetambulika kwenye movies, asingetambulika kwenye vitu vizito, asingetambulika kama milionea, asingetambulika kama mmoja ya kiongozi wa kisiasa Amerika. Manake mruhusu mtoto ajitafute ndani amebeba nini. Mruhusu mtoto ajitafute ndani amebeba nini. Oh my God. How nimekujaje huku? Kwa nini nawaeleza vitu vya maana hivi jamani?
Hivi nilipaswa niitishe tuition kule katikati mjini, kuingia ni laki. Lakini anyway, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndio uliyenitoa tumboni. Sikiliza, sio nesi aliyemsaidia mama yako, ni Mungu ili wewe kusudi uje duniani. Ndio uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, ninakusifu wewe daima. Nisikilize, hakuna mtu asiye na sababu ya kumsifu na kumshukuru Mungu. Nimesemaje? Again, embu nataka urudie kama mtu ambaye unajua mfungo sasa unaisha. Nimesemaje? Hiyo ndio sauti yenye tumaini sasa. Now, weka mkono moja juu. Kama umeshamaliza kuandika, sema hivi: Roho Mtakatifu, sijachelewa kulifahamu na kulijua kusudi langu. Nionyeshe kusudi langu. Nionyeshe kwa nini niliumbwa, kwa nini nilizaliwa, kwa nini nilitengenezwa na kiwanda cha mbinguni. Nataka niishi kusudi la Mungu. Na kusihi Roho Mtakatifu, nionyeshe na nipeleke kwenye kusudi langu katika jina la Yesu. I think, thank you. Nafikiri tutakuja kuitengenezea maybe siku moja ili tupate siku 3-4 za kukaa kwenye hicho kitu ili kibadilishe maisha yako jumla. Lakini mpaka sasa Roho wa Bwana atakuonyesha. Now, number one, number one, number one, number one. Number one, Matendo ya Mitume 9:18. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 18. Kazi ianze speed, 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 speed. Matendo ya Mitume 9:18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba. Tunajua magamba eh? Hello? Mara vikaanguka wapi? Machoni. Vitu kama, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Manake alikuwa na magamba yaliyomfanya asiweze kufanya nini? Lakini Yesu alipomtokea, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kinachoninyima kuona rohoni na mwilini ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naona magamba yako, nataka yaanguke upate kuona sasa hivi. Thank you Jesus. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kinachoninyima ama chochote kinachonizuia kuona rohoni na mwilini, ninakiangusha ama ninakiondoa, ninakiangusha ama ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hello. Kama umeshamaliza simama juu. Simama juu. Kama umeshamaliza simama juu. Anza kuomba. Anza kuomba. Nataka kila mtu ainue sauti yake tafadhali. Omba, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Naomba nisikie sauti yako tafadhali. Mbona sikusikii? Ninyi ni watu mnaofundishwa, ombeni kama watu wanaofundishwa, kwa sababu kufundishwa kuna kufanya ufanye vitu kwa ubora. Please be heard. Naomba usikike. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, chochote kinachonizuia kuona rohoni na mwilini, Ninakiangusha, ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, lea chochote, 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 chochote kinachonizuia kuona na kusikia, kuona rohoni na mwilini, kwa jina la Yesu Kristo linakiondoa, linakiondoa. Kamata hayo macho Baba, kwa jina la Yesu Kristo chochote kinachonizuia kuona rohoni na mwilini, linakiangusha, linakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Makazokotakadaba lekererebosa mantakadabai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu. Jakata kadaba rekosa kataba lekererebosa mantakadaba jekete badiato mantakadaba reziataya mantakadaba rekosakata lekobarataya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jakata kadabaya rokosiataya jakadabaya rekosakataya, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, magamba, kila nguvu inayonizuia kuona rohoni, kuona mwilini, naondoa leo, naondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jakata kadaba rekosakataya lekeredebedia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kinachonizuia kuona rohoni, kusikia rohoni, linakiondoa, linakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kinachonizuia kuona rohoni, kusikia rohoni, linakiondoa, linakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, linakiondoa, linakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, linakiondoa, linakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shakatakadaba rekosakataya shakadabaya, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Shakatakadabaya, in the name of Jesus. Utaziona fursa, utaziona fursa, utaona kila hila ya adui, utaona rohoni, utaona mwilini, in the name of. Karibu keti, karibu keti. Number 2, Isaya 54:15. Number 2, Isaya 54:15. Isaya 54:15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. You see? Mungu anataka ushindi wako kwa ajili yake. Ha? Mungu anataka ushindi wako kwa ajili yake. Mungu anataka ufanikiwe kwa ajili yake. Usije ukadhani ni wewe tu unahitaji kufanikiwa. Mungu naye anahitaji ufanikiwe kwa, yani Mungu ana kazi na mafanikio yako. Mungu ana kazi na ushindi wako. So sio wewe pekee unahitaji kufanikiwa. Mungu anahitaji ufanikiwe kwa sababu mafanikio yako ni kwa ajili yake, ushindi wako ni kwa ajili hii. Sasa anasemaje? Tazama, yamkini watakusanyana, no problem. Wanaweza kukusanyika, no problem. Wakakusema, wakachati, wakakuja, no problem. Lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yangu, anasema Bwana.
Nataka uandike hivi: 2025, yeyote na chochote. 2025, yeyote na chochote. Kuna bezi mbaya kwenye monitor. 2025, yeyote na chochote kitakachoinuka kinyume na mimi kitaanguka anguko kuu. 2025, yeyote na chochote kitakachoinuka kinyume na mimi kitaanguka anguko kuu. Aya. Yeyote 2025, yeyote na chochote kitakachoinuka kinyume na mimi mwaka huu kitaanguka anguko kuu. Simama juu, simama juu, anza kukiri, anza kutuma hilo neno, anza kutuma hilo neno kwenye mwezi wa kwanza, kwenye mwezi wa pili, kwenye mwezi wa tatu, kwenye mwezi wa nne, kwenye mwezi wa tano, kwenye mwezi wa sita, kwenye mwezi wa saba, kwenye mwezi wa nane, kwenye mwezi wa tisa, kwenye mwezi wa 10, kwenye mwezi wa 11, kwenye mwezi wa 12. Baba, kwa jina la Yesu Kristo leo nasimama na Isaya 54:15, yeyote na chochote, yeyote na chochote atakayesimama, kitakachosimama kinyume nami, kinyume changu, kinyume na mimi, kitaanguka anguko kuu. Ninatangaza, ninatabiri, ninatangaza, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote, chochote na yeyote, chochote na yeyote, chochote na yeyote atakayesimama, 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 atakayesimama kinyume na mimi mwaka huu ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote na chochote, yeyote na chochote, yeyote na chochote. Jakatakaraba, rokosakataba, lekosakatabaya, mantakadabaya, rokosakatabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote na chochote, chochote, yeyote atakayesimama kinyume changu 2025, oh, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote na chochote, shakata kadaba, rekosakata, intakadabaya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yeyote na chochote kitakachosimama, kitakachosimama, shakadaba, rekosakata, ikatakadaba, rokosakatabaya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayesimama kinyume changu 2025 ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu. Chochote, chochote kitakachosimama kinyume changu mwaka huu kitaanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jakatakaraba, rekosakataya, lekerereberia, mantakarabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Makatakaraba, jakatabaya, rekosakataya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote na chochote, yeyote na chochote, yeyote na chochote, yeyote na chochote kitakachosimama kinyume changu kitaanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote na chochote kitakachosimama, jagatakaraba, rekosakataya, lekerereberia, mantakadabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ragadaba, jagadabaya, mantakadaba, jagadabaya, lekozakataya, rokosakataya, jagadaba, rekosiataya, jagadabaya. Yeyote na chochote, yeyote na chochote, jagadaba, rekosakataya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote, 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 yeyote atakayesimama kinyume changu 2025 ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu. Yeyote atakayesimama.
Chochote na yeyote atakayesimama kinyume na maisha yangu, kinyume na uzao wangu, mwaka huu ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote, yeyote na chochote kitakachoinuka kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha yangu kwenye eneo lolote, kitaanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote na chochote, yeyote na chochote, yeyote na chochote, yeyote na chochote kitakachoinuka kinyume na mwaka wangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na mwaka wangu, kinyume na maisha yangu, oh, kitaanguka anguko kuu. Sawa sawa na Isaya 54, anguko kuu, anguko kuu, wote wataanguka watakaungana. Sawa sawa na Isaya 54:15, watu wote, watu wote, watu wote, watu wote, watu wote watakaokusanyana juu yangu wataanguka anguko kuu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Shakatakaraba rekosakataya shakarabaya, in the name of Jesus. Ukiwa umesimama, mpe jirani yako mkono kushoto na kulia, kushoto na kulia, mpe mkono leo kushoto na kulia. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, tunasimama kwa moyo moja, kwa nia moja, kwa imani moja, kwa upendo moja, kutamka kama makuhani: yeyote atakayeinuka, atakayesimama kinyume na huduma hii, kinyume na madhabahu hii ya mbingu duniani, tunatangaza ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu. Yeyote atakayesimama kinyume na huduma hii, yeyote atakayesimama kinyume na madhabahu hii ya mbingu duniani, kinyume na huduma hii ya mbingu duniani, tunatangaza kwa jina la Yesu ataanguka anguko kuu. Tangaza, tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayesimama, yeyote atakayesimama, yeyote atakayesimama, yeyote atakayesimama kinyume na huduma hii, kinyume na huduma hii, ataanguka, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote, yeyote, yeyote atakayesimama, yeyote, yeyote atakayesimama kinyume na huduma hii ataanguka, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu. Sasa na Isaya 54:15 linatangaza, tunatabiri, tunatangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana, na watu wote watakaokusanyana juu kinyume na huduma hii, juu ya huduma hii, wanawake kwa wanaume, awe mtu wa kawaida, awe asiye wa kawaida, yeyote atakayesimama, iwe kwenye ulimwengu wa roho, iwe kwenye ulimwengu wa mwili, wataanguka anguko kuu. Yeyote atakayepigana na huduma hii ataanguka anguko kuu. Yeyote atakayetamka kinyume na kazi ya Bwana ataanguka anguko kuu. Yeyote atakayenyoshea madhabahu hii kidole, yeyote atakayenyoshea huduma mbingu duniani mkono, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila cha adui, chochote cha adui, chochote cha adui kitakachosimama, kitakachosimama kinyume na huduma hii, chochote cha adui kitakachosimama, chochote cha adui, chochote cha giza, chochote jeshi, wanawake, wanaume, imagasakadaba rekosakata shakadaba rekosiataya shakadabaya lekosiata shakadabaya reikataya ragadababa shakadaraba lekereberia rakatakaraba shakaraba lekosakata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kitakachosimama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kinyume na huduma hii ya mbingu duniani, kinyume na madhabahu ya mbingu duniani, kitaanguka anguko kuu. Binadamu yeyote, mwanamke, mwanaume, jeshi la wanawake, jeshi la wanaume, vikao vyao, makundi yao, mabaraza yao, madhabahu yao, yeyote atakayenena kinyume na huduma hii, kinyume na madhabahu hii, atakayenyoshea mkono madhabahu hii, huduma hii inayotetea binadamu aliyeachwa, yeyote atakayesimama kinyume kwa maneno, kwa kinywa, kwa ishara, Kwa namna yote ataanguka, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajumbe wa giza, wajumbe wa giza, jeshi pepo wabaya, jeshi wakala wa giza, jeshi wajumbe wa giza, jeshi wajumbe wa giza, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, ninatamka kwa jina la Yesu, yeyote atakayesimama kinyume na huduma hii, yeyote atakayesimama kinyume na huduma hii ya mbingu duniani, yeyote atakayesimama kinyume na madhabahu hii ya mbingu duniani, tunatamka kwa jina la Yesu ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, ataanguka anguko kuu kwa jina la Yesu, ataanguka anguko juu, anguko kuu kwa jina la Yesu, wataanguka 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 anguko kuu kwa jina la Yesu. Mwanamke yote, mwanaume yote, kundi lolote la wanadamu wa mapepo, majini na vitu vitakavyothubutu kusimama kinyume na huduma hii, shakatakaraba rekoziata shakarabaya. Dakika moja, dakika moja, dakika moja kumaanisha zoparadiata shakaraba lekereberia matakarabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, matakarabaya shakaraba lekereberia matakarabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatakaraba lekereberia matakarabaya rakazoza enereberia matakarabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jagarabaya lereberia matakaraba jagaragaraba rakatakaraba, in the name of Jesus. Shangilia Yesu. Wameshaanguka anguko kuu katika jina la Yesu. Karibu keti. Chap chap, naomba tuende mbio. Marko 16:20. Marko 16:20. Marko 16:20. Marko 16:20. Nao Marko 16:20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Akilithibitisha lile neno. Ni kazi ya Mungu kuthibitisha neno lake. Sisi wanadamu hatuwezi, tunaanzia wapi? Ni kazi ya Mungu kulithibitisha neno lake. We are too small to bring his word into pass. Ni kazi ya Mungu kulithibitisha neno lake. Kwa lugha nyingine, hakuna unabii unaotimia pasipo Mungu. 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 Nafasi ya Mungu ni kubwa sana kwenye utimilifu wa unabii. Nafasi ya Mungu ni kubwa sana. Ni kubwa sana kwenye utimilifu wa nini? Kwa hiyo hakuna utimilifu wa unabii pasipo Mungu. Hakuna utimilifu wa unabii pasipo Mungu. Hakuna utimilifu wa unabii pasipo Mungu. Hakuna utimilifu wa unabii pasipo nani? Mungu. Sasa anasema hivi, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na kulithibitisha lile neno kwa ishara. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuomba thibitisha unabii wa utawala kwa ishara na miujiza kwenye maisha yangu mwaka huu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuomba, ninakuomba thibitisha, thibitisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuomba thibitisha, thibitisha unabii wa mwaka wa utawala kwa ishara na miujiza kwenye maisha yangu. Unabii wa utawala kwa ishara na miujiza kwenye mwaka wangu. Amini kwangu ama kwenye mwaka wangu. Lakini umeshaelewa. Hata kama utaandika kila kitu, lakini umeshapata key. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuomba lithibitishe neno au thibitisha unabii wa mwaka huu wa utawala kwangu kwa ishara na miujiza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, thibitisha unabii wa utawala kwangu kwa ishara na miujiza mwaka huu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninakuomba thibitisha unabii wa utawala kwangu kwa ishara na miujiza mwaka huu. Ukiwa umeketi anza kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, thibitisha, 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 thibitisha unabii wa mwaka, thibitisha, thibitisha unabii wa mwaka kwangu, thibitisha unabii wa utawala kwangu kwa ishara na miujiza. Hakikisha unamwambia kwa ishara na miujiza. Mungu, thibitisha neno kwa ishara na miujiza. Ninakuomba e Bwana, thibitisha na kusi Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, thibitisha, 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 thibitisha neno unabii wa utawala kwangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, thibitisha unabii wa utawala kwa ishara na miujiza kwangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unabii wa mwaka wa utawala uthibitishe kwangu kwa ishara na miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Na kusihi Bwana, na kusihi Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na kusihi Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na kusihi Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na kusihi Bwana, thibitisha kwangu, thibitisha kwangu, thibitisha kwangu neno la mwaka, thibitisha unabii wa mwaka kwa ishara na miujiza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, thibitisha, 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 thibitisha unabii wa utawala kwa ishara na miujiza kwenye maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakusihi Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, thibitisha unabii wa mwaka, thibitisha unabii wa mwaka wa utawala kwa ishara na miujiza kwangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, thibitisha, thibitisha unabii wa utawala kwangu kwa ishara na miujiza, miujiza ya utawala, shuhuda za utawala. Na kusihi Bwana, thibitisha neno lako la mwaka, thibitisha sasa na Marko 16:20. Thibitisha e Bwana, thibitisha neno lako la mwaka kwa ishara na miujiza. Thibitisha hili neno, thibitisha hili neno kwa ishara. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, thibitisha neno la mwaka kwa ishara na miujiza. Thibitisha neno, thibitisha neno, thibitisha neno la mwaka kwa ishara na miujiza, kwa ishara na miujiza. Na kusihi Bwana, in the name of Jesus. Utawala ni uhalisia na maisha yako ya kila siku katika jina la Yesu. Number 3, number 4. Zaburi 124 mstari wa 6 hadi 7. Zaburi 124 mstari wa 6 hadi 7. Zaburi 124 mstari wa 6 hadi 7. Zaburi 124 mstari wa 6 hadi wa 7. Naomba nisome mistari miwili utanisikiliza. Na ahimidiwe Bwana, na haimidiwe Bwana, na haimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila mitego kwenye maisha yangu 2025. Au kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila mitego ya adui kwenye maisha yangu na kwenye mwaka wangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninavunja mitego ya adui kwenye maisha yangu na kwenye mwaka wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja mitego, ninavunja mitego kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja mitego ya adui kwenye maisha yangu na kwenye mwaka wangu. Simama juu tafadhali, anza hilo ombi, anza hilo ombi kwa jina la Yesu Kristo.
Navunja mitego, navunja mitego ya adui, navunja mitego, navunja mitego kwenye maisha yangu, navunja mitego kwenye mwaka wangu kwa jina la Yesu Kristo. Mitego ya adui ninaivunja, mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui kwenye maisha yangu ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu. Mitego ya adui kwenye maisha yangu, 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 mitego ya adui kwenye maisha yangu ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui kwenye maisha yangu naivunja, naibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui kwenye maisha yangu ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui kwenye maisha yangu, kwenye mwaka wangu naivunja. Mitego kwenye afya, mitego kwenye safari, mitego kwenye huduma, mitego kwenye fedha, mitego kwenye uwekezaji, naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui kwenye maisha yangu, kwenye ulimwengu wa ndoto, kwenye ulimwengu wa nafsi, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nafsi, kwenye ulimwengu wa ufahamu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, navunja mitego, navunja mitego ya adui, navunja mitego ya adui kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja mitego, mitego ya adui ninaivunja, mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui ninaivunja leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui ninaivunja kwenye mawazo, kwenye ufahamu, kwenye nafsi, kwenye ufahamu, kwenye nafsi, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nafsi, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa uchumi. Kila mitego ya adui kinyume na maisha yangu, kinyume na uzao wangu, kinyume na mwaka wangu, naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shakatakaraba, shakatakaraba, rekusakataya, lekereberia, mantakadabaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, naibomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui, mitego ya adui naivunja, naibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mitego ya adui kwenye maisha yangu naivunja, naibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naivunja, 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 naivunja. Shakatakaraba rekosakataya. Mitego ya kifedha, mitego kwenye uwekezaji, mitego kwenye biashara, mitego kwenye elimu, mitego kwenye uwekezaji, mitego katikati ya watu, mitego marafiki, mitego watu. Navunja mitego, navunja mitego kwenye maisha yangu. Kila mitego ya adui naivunja, naivunja, naivunja. Shakaraba, rakaraba, shakarabaya, lekotakada, shakarabaya, rekosakata, shaindaba, rabaya, shakaraba, lekosakataya. Avunja na bomoa mitego ya adui, mitego ya ibilisi in the name of Jesus. Haitakunasa, imevunjika katika jina la Yesu. Karibu keti kwenye usalama wako wa mwaka mzima. Namba ngapi tunaingia? Sauti? 5? 5?
All right. Ayubu 5:12. Ayubu 5:12. Ayubu 5:12. Ayubu 5:12. Ayubu 5:12. Naweza kukusomea? Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Ubarikiwe aliyesema amen, kwa sababu imeshakuwa. Yule mmoja. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Hautaingia kwenye makusudio ya adui mwaka huu. Hautaingia kwenye matarajio ya adui mwaka huu. Hautaingia katika hali mbaya wanaokutakia watu wabaya. In the name of Jesus. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Amesema Mungu. Akisema yeye nani wa kukanusha? Maleko bradiataya. Vengradigo sakatakataba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye. Yeye huyatangua mashauri ya udanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninapindua mashauri na makusudi ya adui kinyume changu mwaka huu. Kwa jina la Yesu Kristo ninapindua mashauri na makusudi ya adui dhidi yangu mwaka huu. Kwa jina la Yesu Kristo ninapindua mashauri na makusudi ya adui kinyume ama dhidi yangu mwaka huu. Can you read what you have written? Huh? Hilo neno ninapindua lisikike kwa herufi kubwa. Ninapindua mashauri na Thank you. Nisikilize. Chochote unachokipindua kwa jina la Yesu lazima kipinduke. Nimesemaje? Chochote unachokipindua kwa jina la Yesu Kristo lazima kifanye nini? Kipinduke. Nataka ukiwa umeketi, kwanza wasikusumbue, mtoto wa watu umechoka. Kaa zako. Anza kusema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapindua mashauri na makusudi ya adui dhidi yangu mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninapindua mashauri na makusudi ya adui dhidi yangu mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninapindua matarajio, makusudio, matamanio, mashauri, makusudio, matarajio, makusudio, mashauri, matakwa ya adui, matamanio ya adui, mapenzi ya adui kinyume changu, ninayapindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapindua, ninapindua, ninapindua mashauri ya adui, ninapindua, ninapindua mashauri ya adui, ninapindua, ninapindua. Jakatakadaba, rekosakata, jakatakada, rekosiata, jakadabaya, rakatakadaba, jakatakadaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jakatakadaba, rakatakadaba, Yadaya shakadabaya rekosakata, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, linapindua mashauri ya adui, linapindua mashauri ya adui kinyume changu, linapindua matakwa ya adui kinyume changu, linapindua mapenzi ya adui kinyume changu, linapindua mashauri ya adui kinyume changu, linapindua ajenda za adui kinyume changu, kwa jina la Yesu Kristo. Linapindua, linapindua makusudio ya adui, linapindua kila kusudi la adui kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma yangu, linapindua, linapindua, linapindua matarajio ya adui, linapindua makusudi ya adui, linapindua kila mipango, kila mashauri, kila makusudi ya adui, nayapindua, nayapindua in the name of Jesus. Yamepinduka, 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 yamepinduka. Namba ngapi tunaingia? Zaburi 77:20. Zaburi 77:20. Zaburi 77:20. Ready? Uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni. Yani wewe Mungu uliongoza watu wako ila by kwa mkono wa Musa na Haruni. Mungu yeye ndiye aliyeongoza, ila akaongoza kupitia Musa. Uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa. Nisikilize. Kila fundisho ninalokufundisha ni divine direction. Kila fundisho ninalokufundisha ni mwongozo wa kiungu. Okay. Fundisho lenye ufunuo ni mwongozo kamili wa Mungu. Fundisho lenye ufunuo ni mwongozo kamili wa Mungu. Right? Fundisho lenye uvuvio, fundisho lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, fundisho lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu ni sauti kamili ya Mungu. Fundisho lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu ni sauti kamili, ni sauti ya Mungu kamili. So how did God, I mean, ni kwa jinsi gani Mungu aliwaongoza eti kupitia Musa? Leo Mungu anakuongoza kupitia Mwalimu Onesmo kwa mafundisho. Kwa hiyo kila ninapokufundisha ninakuongoza kwenye maisha. Hujawahi kuona namaliza somo mtu mmoja anasema hivi, kwa kweli sasa nimefunguka, sasa nimejua. Maana yake fundisho ni mwongozo wa kiungu. Kila fundisho sahihi lazima likupe mwongozo wa kiungu. Kila fundisho sahihi lazima likupe nini? Oh yes. Anasema hivi, uliwaongoza watu wako wa mbingu duniani kwa mkono wa Mwalimu Onesmo. Maana yake kwa mafundisho ya Mwalimu Onesmo. Sasa nisikilize. Ombi letu ni, Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakusihi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakusihi, endelea kuachilia neema ya ufunuo wa neno kwa mtumishi wako Mwalimu Onesmo. Kama unanichukia, unaona nikiandika kwenye daftari lako, andika basi kwa mtumishi wako dash dash dash. Mungu ataelewa. Mungu ataelewa tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuachilia neema ya ufunuo wa neno kwa mtumishi wako Mwalimu Onesmo kwa ajili ya mwongozo, miongozo yetu, kwa ajili ya miongozo yetu ya kimaisha. Andika haraka haraka, maana naweza nikasahau nilichosema. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakusihi, endelea kuachilia neema ya ufunuo wa neno kwa mtumishi wako Mwalimu Onesmo. Niandike kwa herufi kubwa, upige mstari.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakusihi, endelea kuachilia neema ya ufunuo neno kwa mtumishi wako Mwalimu Onesmo, alafu kwa ajili ya miongozo yetu ya kimaisha, kwa ajili ya kwa bado ni kwa faida yako. Hello. Imagine hiki ambacho neno la Mungu linasema. Come on. Uliwaongoza watu wako Mungu, uliwaongoza watu wako, ni wewe uliyewaongoza, ila kwa mkono wa Musa. Kila instruction ambayo Musa aliwapa ilikuwa ni direction. Umenielewa? Kwa hiyo weka mkono mmoja juu, anza kuniombea. Yes Lord. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, endelea kuachilia neema ya ufunuo neno lako juu yangu, kwa ajili ya shibe ya watu wako, kwa ajili ya mwongozo wa watu wako. Naomba nisikie sauti yako. Yes. Naomba nisikie sauti yako tena yenye upendo na yenye kumaanisha tafadhali. Thank you Jesus. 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 Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakusihi, ninakuomba e Bwana, endelea kuachilia neema ya ufunuo neno juu yangu kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya mwelekeo wao, kwa ajili ya kuinuka kwao, kwa ajili ya kufanikiwa kwao. In the mighty name of Jesus. Naomba hilo ombi leo kabla hujalala uniombee. Kama hutaniombea mimi nitatinga kwenye ndoto, nitakuamsha. Namba ngapi tunaingia? 7 na mwisho, kwa sababu kesho ibada ni asubuhi na kesho sasa ni maombezi na kufunguliwa, maombezi na kufunguliwa na ushirika wa meza ya Bwana. Ibada ya kesho ni asubuhi. Najua muda wote hujapata muda sana wa kukamatana, lakini kesho patachimbika. Wafalme wa Pili 19:29, andiko la mwisho namba 7. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 29. Nikusomee mtu wa Mungu, sawa? Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe. Nilijua hapo msingekaa kimya. Never. Ile ingekuwa ni kwa mkono wa Musa. Oh. Na kwako wewe, oh man, tujifunze kubinafsisha ahadi za Mungu. Eh? Tujifunze kubinafsisha ahadi za Mungu. That is one. Sawa eh? Alafu naomba nielewe tena. Endelea kuandika kama unaandika. Tujifunze kujimilikisha neno la Mungu. Tujifunze kujimilikisha, kujimilikisha, kujimilikisha. Kwa mfano hapa anasema hivi kabisa, Mungu ndiye anasema hivi, na kwako wewe. Akisema wewe, hilo neno likuchome. Ni mimi nazungumziwa. Anasemaje? Eti mwaka huu nitakula vitu viotavyo vyenyewe. Sijasema ukatize kwenye mashamba ya watu. Tuelewe maana yake nini. Kula vitu viotavyo vyenyewe maana yake ni neema isiyo ya kawaida, uncommon grace. Ni neema isiyo ya. Lakini again, kula vitu viotavyo vyenyewe maana yake ni mafanikio yasiyo na maumivu. Ni mafanikio yasiyo na maumivu. Kula vitu viotavyo vyenyewe maana yake ni kupata bila kung'ang'ana. Eh? Asa nimetaja vitu vitatu vinavyotoa tafsiri. Mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe.
Akimaanisha nini? Nini maana yake? A, ni neema isiyo ya kawaida. 2, nilisema nini? Ni mafanikio yasiyo na nini? Unajua kuna mafanikio yenye maumivu hata ukiyapata hayana tena raha. 3 ni mafanikio yasiyo na maumivu. 3 ni kupata bila kung'ang'ana sana. Yaani unang'ang'ana. Unajua kuna mtu amepata lakini unamuuliza umefanikiwa? Umefanikiwa? Leo imetoka. Wamenilipa leo. Mungu wangu. Mtu akinichezea naweza nikamua. Ni haki yake sababu ameteseka. You see, kupata baada ya kung'ang'ana sana ni kama inapunguzaga utukufu. Wewe hujawahi kushona nguo kwa fundi ukaifuatilia miezi 8, hata siku inatoka ukivaa lazima uvae vibaya. Utajali kwa nini? Umeng'ang'ana. Sasa mwaka huu utapata bila kung'ang'ana sana. Mwaka huu utatembelea neema isiyo ya kawaida. Mwaka huu utafanikiwa bila maumivu kwa ajili ya utukufu wa Baba. Anza kuweka mikono juu, anza kusema ninapata bila kung'ang'ana sana. Inua sauti yako. Alamavezobia kaya mahavia kalida baragados aya yaye aya ya makaledia maandosh. Hey. Mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe. In the name of Jesus. Nimekupa maana tatu. Maana nyingine, kula vitu viotavyo vyenyewe ni kibali kisicho cha kawaida. Yaani mtu anakuona anatoa vyote alivyonavyo anakukabidhi. Kula vitu viotavyo vyenyewe nimesema ni mafanikio sio maumivu, ni neema isiyo ya kawaida, ni kupata bila kung'ang'ana, ni kibali kisicho cha kawaida. Sio kibali, ni kibali kisicho cha, yani unang'aa kuliko nyota. Ha. Oh. Mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe. Maana yake ni kufadhilika kila upande. Ni kufadhilika kila upande. Biblia inaposema mwaka huu tutakula vitu viotavyo vyenyewe, maana yake hiyo ni manifestation ya fadhili. Mwaka huu Mungu akufadhili kila upande. Mwaka huu Mungu akufadhili kila upande. Unaona huko juu, mimi nakula vilivyoota vyenyewe. Sasa sijasema ule nauli ya haisi pale udandie lift kila siku mpaka unasahau kununua gari yako. Sikumaanisha hivyo. Na maanisha hivi, kula viotavyo vyenyewe maana yake ni kufukuziwa na mema. This year, mwaka huu mema yatakufukuzia na sio wewe utayafukuzia. Mema yatakukimbilia na sio wewe utayakimbilia. In the mighty name of Jesus. Yesu alisema hivi, tafuteni kwanza ufalme, alafu na hayo mengine. Nataka nikupe siri ya kula viotavyo vyenyewe. Nataka nikupe siri ya kukuwezesha mwaka huu kula vitu vinavyoota vyenyewe. Tanguliza ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, ili yale ambayo wengine wanakufa kuyapata, wewe yatakuwa yanakukimbilia na kukufukuzia. Narudia, narudia, narudia. Ninakupa siri ya kula viotavyo vyenyewe kama neno la Mungu linavyosema mwaka huu. Siri ni hii: kama unataka kula viotavyo vyenyewe mwaka huu, Upe ufalme wa Mungu kipaumbele, then yale ambao wengine wanakufa kuyapata, wewe yatakufukuzia, yatakukimbilia. Maana yake mema hutayakimbilia, mema yatakukimbilia wewe. Mema hautayafukuzia, yatakufukuzia wewe. Hiyo ndio siri. Heshimu vya Mungu mwaka huu. Angaika na ya Mungu mwaka huu. Kuwa busy na vya Mungu. Ibada isiwe mzigo kwako. Eti kwa mfano, eti tumefunga siku 21. Kwa hiyo eti wiki ya kesho nasema, mimi napumzika sasa. Nisikilize. Kama unataka kujiharibu kiroho, vipe vitu vya kiroho likizo. Yaani kama unataka kujiharibu, si umefunga siku 21, umekusanya uliokusanya. Nisikilize mtu wa Mungu. Kupata vya Mungu ni gharama, kuvipoteza ni fumba fumbua. Kupata vya Mungu ni gharama, kuvipoteza ni nini? Kwa mfano, kwa siku 21 haujala asubuhi, haujala mchana, umeacha kazi unakuja ibadani. Kuna vitu umekusanya, utake usitake, kuna manema na kuna mafuta umekusanya. Sasa umetumia gharama ya siku 21. Kama unataka kuyapoteza, sema hivi, hapana, leo napumzika jamani. Wiki tatu nilikuwa ibada. Leo ni Jumatano, siwezi kwenda. Leo ni Jumamosi, hapana, hapana, hapana jamani. Hapana, acha nipumzike kidogo. Umekwenda. Utarudi hapo umekauka kau kama sendeu. Utajiuliza, mbona wakati wa mfungo nilichemka chemka? Mbona wakati wa mfungo nilikuwa naelewa elewa neno? Usithubutu kuingiza vitu vya rohoni likizo. Nitarudia kesho. Nimesemaje kanisa? Sio hiyo. Achana na hiyo bwana. Umeelewa maana kama 4-5 za kula vinavyoota vyenyewe? Neema isiyo ya kawaida utatembelea 2025. Kibali kisicho cha kawaida utatembelea 2025. Kufadhilika kila upande ni sasa. Kupokelewa kila pande ni sasa. Vitu vyema vitakujilia wewe katika jina la Yesu. Now, kula vitu viotavyo vyenyewe manake ni urahisi wa kimaisha. Ni nini? Urahisi. Urahisi. Ni nini? Oh yes. Hiyo ndio itakuwa habari yako mwaka huu. Chukua dhabihu yako. Nataka umwambie Mungu, kwenye eneo langu la fedha mwaka huu nitakula viotavyo vyenyewe. Sasa una andiko gani? Nimekupa andiko gani? Andiko hili linasema mwaka huu utakula vitu viotavyo vyenyewe pamoja na kwenye eneo la fedha. Nataka ukamate dhabihu yako ambayo ni kitambulisho cha ulimwengu wako wa fedha wote. Umwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hizo maana zote zilizotolewa za kula vitu viotavyo vyenyewe, naomba iwe kwenye eneo la fedha. Wakati unaomba, nitaongea na wasikilizaji wetu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali mnaotusikiliza, mmebarikiwa, neno limewatofautisha. Kwa hiyo ni washauri sasa, ni muda mzuri, ni muda mzuri huu sasa wa kwenda kumwambia Mungu kwenye eneo la fedha pia ule viotavyo vyenyewe. Wakati ukitamka, msikilizaji, nitakupa namba za simu. Tuna namba tatu za sadaka. Ya kwanza ni Vodacom M-Pesa, naomba uendelee kuombea eneo la fedha. Namba ya kwanza ni ya Vodacom ama M-Pesa, 0743 alafu 40 alafu 40 alafu 43. 0743 alafu 40 alafu 40 tena alafu 43. Namba ya pili ni mtandao wa Airtel, Airtel Money ambayo ni 0782 40 alafu 40 tena alafu 30. Nitarudia Airtel Money 0782 40 alafu 40 alafu 30. Tigo, mtandao wa Tigo Money, Tigo Money, Tigo Money, Tigo Money ni 0714 alafu 40 alafu 40 tena alafu 51. 0782 40 40 51. Madhabahu inayokuhudumia lazima uihudumie. Mungu anayekuhudumia lazima umhudumie. Tuma hiyo dhabihu yako ukimwambia Bwana chochote kilichokuwa kwenye ibada hii, baraka zote na hii neema ya kufukuziwa na mema, neema ya wepesi, neema isiyo ya kawaida, kufadhilika, Bwana kuwa halisi kwenye maisha yangu. Tafadhali utatuma, na wewe ambao uko hapa wakati unaomba, elekea kwenye chombo cha sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante, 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 asante kwa mema ambayo yatatufuatilia sisi. Asante kwa yale ambayo tutayala yasiyotokana na kung'ang'ana wala majasho wala maumivu wala kuteseka. Kwa dhabihu hii imekuwa kwangu, imekuwa kwetu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the mighty name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Imekuwa kwangu, imekuwa kwangu. In the name of Jesus. Wale wa fungu la 10, kama unaendelea kuja, endelea kuja. Wewe unayenisikiliza wakati nabariki watu walioko mbele ya madhabahu sasa ambao wanamtolea Mungu sehemu ya 10, wewe ambaye ni mtoaji wa sehemu ya 10, naomba uje hapa mbele. Naomba uje hapa mbele. Na wewe unayenisikiliza utapokea hizi baraka. Ukishamaliza utapatiwa namba ya simu. Wewe ambao uko na fungu la 10, naomba uweke juu, na kwa kumaanisha kabisa utasema amen. Kwa mafuta yatokanayo na utoaji wa fungu la 10, na achilia wepesi kwenye maisha yako. Kwa mafuta yatokanayo na utoaji wa fungu la 10, na achilia wepesi kwenye uchumi wako. Na achilia wepesi kwenye uchumi wako. Na achilia wepesi kwenye uchumi wako. Na achilia wepesi kwenye kazi zako. Na achilia wepesi kwenye uchumi wako. Na achilia wepesi kwenye maisha yako. Na achilia wepesi kwenye kazi zako. Na achilia wepesi kwenye fedha yako. Na achilia wepesi kwenye mikono yako. Na achilia wepesi kwenye miguu yako. Na achilia wepesi kwenye miradi yako. Na achilia wepesi kwenye kazi za mikono. Na achilia wepesi kwenye kazi za mikono. Ile neema itokanayo na utoaji wa fungu la 10 na iachilia juu yako. Nenda ukastawi, nenda ukaongezeke, nenda ukatawale. Ninatamka milango yako ya kifedha iwe wazi, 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 iwe wazi. Milango yako ya kifedha iachiliwe. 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 Fursa ziachiliwe. Ninakubariki na divine ideas. Ninakubariki na mawazo ya kiungu.
Yatakayobadilisha maisha yako jumla. Ninakubariki na wasaidizi wa kiungu watakaobadilisha maisha yako jumla. Ninakubariki na fursa za kiungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Ninakuinua juu kwa jina la Yesu Kristo. Hautaona njaa, hautaona kiu. Ninakubariki na ile baraka ya Bwana. Ninakubariki na ile baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Weka juu ya madhabahu ukisema imekuwa kwa jina la Yesu. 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 Imekuwa kwa